Wapenzi watazamaji wa UmojaRadio na wapenzi wengine wote, tunashukuru sana kwa muda kama huu kutaka kuja kuambia mawili matatu. Najua tuna furaha kubwa sana kwa sababu nikiwa umeangalia hapo chini utaona vitu vizuri ambavyo vinaingia kwenye UmojaRadio. Mtazamaji, angalia, tuko na Demokrasia ya Kongo. Mkanda huu ni mkanda wa thamani ya ndoa, mtazamaji, kutoka pale pale DRC kwenye kampuni ya AC Company ya Bema Charles kutoka pale Uvira. Uvira, mtazamaji, najua kwamba tuna mambo mengi ambayo tunaya kusema. Sijui nianzie wapi, sababu unajua kitu unachokiona au unachokisikia labda kama hujakiona vizuri vizuri live huwezi ukajua kiko namna gani au mazuri yake ni mapi. Hebu angalia huu mkanda wa thamani ya ndoa, mimi nimeshauona, nimeona tu nusu. Kwa nini nimeona nusu? Kwa sababu nilikuwa bado yani pilika pilika, yani nimefanya kufungua, nataka nione kilicho ndani ni kipi, alafu nikajinunulia, alafu nikauona nusu. Mpenzi, naweza nikakwambia kwamba ni hasara. Yaani mimi sikuwa naamini kweli kwamba nchini Kongo kunaweza kutokea filamu kama ya aina hii. Alafu kinachoshangaza zaidi sana ni kwamba ni kama vile ni filamu ya Tanzania, sababu Kiswahili ndani labda tena mimi sikoboi. Wanazungumza ndani, ni filamu nzuri sana. Yaani Thamani ya Ndoa kweli ni filamu ambayo inafunza na inafunza vizuri sana. Hasa hii ni filamu ambayo unaweza kuangalia na mama na baba na babu na bibi na dada. Sio kama ni filamu ambayo itakupa au inafanya watu sikia aibu kuona na watu wengine. Kwa hiyo tumeshukuru sana kama vile UmojaRadio, support kubwa sana kwa wale wapenzi ambao wanapenda kununua kanda hii. Sisi tuko Uholanzi na utapata email address hapa chini kuhusu jinsi gani unaweza kutuandikia, au namba zetu za simu tutaziweka hapa hewani ili upate kutumia hata message kwa WhatsApp, yote inawezekana. Kwa hiyo popote pale ulipo utatuambia tu kwamba nahitaji kanda moja mbili, alafu tutajua jinsi gani ya kuwasiliana na wewe ili mzigo ukufikie. Nakwambia wiki moja tu utakuwa umeshaupata popote pale ulipo. Kwa hiyo Thamani ya Ndoa, mpenzaji, kwa kusaidia vijana wetu ambao wanaendelea na kazi. Kama unapoona hapo chini ziko nyingi kabisa, tuko nazo ndani ya studio, zimeingia Thamani ya Ndoa, na kikweli ukiangalia utafurahi sana. Najua siku nyingine utapenda tu kupata kazi ya vijana hao ambao kweli wanajizatiti kabisa kwenye ngambo zao. Unajua? So kwa hiyo sijui, sitaki nikwambie nini wameandika huko, sababu najua napenda na wewe pia ununue alafu ujue kipi ndani. Kazi nachukue kazi kabisa kwa umuhimu, kazi kwa maana yote kwamba tukiona kopi usilaumu, sababu utajua kwamba UmojaRadio si vijana tu wale ambao tunawajua vizuri, tukikopi haina shida bwana, haina tatizo. Vijana tunajua kwamba hii ni kazi ambayo inaheshimika, ni kazi ambayo tunataka kuiendeleza. Nchi ya Kongo haijawahi kuwa na wasanii wa Kiswahili kama hawa. Kwa hiyo ukiangalia na wewe utasema kwamba hapa hawa ni watu ambao wako support ili waende mbele kwa kila kazi ambayo wanayofanya, hati miliki ya wapendezaji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ninyi wote. Tunashukuru sana sababu tunajua kwamba hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, sababu sisi tunajua kwamba Mungu yuko juu na anatutazama sisi wote, atatusaidia, atasaidia vijana hawa ili wazidi waendelee vizuri na kazi yao. Na hicho ndio kitu kizuri sana afu ambacho tunapenda sisi wote kwamba tusaidizane. Tusaidizane kwa mikanda hii, tusifanye kopi, sababu kopi inaharibu. Kopi inaharibu ndugu zangu. Na kwa hiyo Charles, message kwako zaidi sana as a company, kweli tumeridhishwa na kazi. Sababu najua nikihesabu siamini kama hii ni kazi yenu ya 7 au ya 6. Labda niamini ni kazi ya 3 au ya 4. Na kazi ya 3 ya 4 mnafanya hivi. Very, wanasema mkiingereza kwamba better is not good enough, the best is yet to come. Ninavyoona hali kama hii, yani kweli, na ninachoomba tu muendelee kucheza na filamu ambazo zinafunza hivi, itakuwa ni vizuri sana. Sababu najua filamu za siku hizi ni filamu ambazo hauwezi ukaangalia na mama, hauwezi ukaangalia na baba. Hivi filamu ambayo hakuna mambo ya uchi uchi nini, hauwezi ukaona watu wakazinunua, lakini filamu zinafunza ndo hizi. Hii filamu nunua alafu uone. Wapenzi, tumeshukuru sana. Kwa wale ambao wanaishi hapa Uholanzi, filamu moja ni euro 10 tu unaipata. Alafu kwa wale wenye wanakaa nje ya nchi, hao kabisa ni euro 15 kutokana na malipo ya kutuma tena. Unajua kutuma huku mambo ndo hayo tena, unapaswa ulipe za kutuma na hivyo. Kwa hiyo ndo hapo. Tunashukuru sana kwa ninyi ambao mmejitoa na mnasema kwamba mtanunua. Kwa hiyo tunashukuru na kazi hii izidi kuendelea. Hapa kama unavyoona ni UmojaRadio nchini Uholanzi.
Tumezipata na hivyo tunasubiri na wewe useme utake kopi yako. Ni nzuri sana kabisa. Yaani hii haihitaji hata trailer, sababu hii ni nzuri sana. Basi moja kwa moja mimi narudisha mzigo wangu tena hapa, nikihitaji kwamba baadaye tena niende nikaone kule. Sijui ukipenda kuona basi utatuambia. Asante sana. Mambo mazuri sana.